Ndugu yangu kwa ukaribisho huu. Ndugu zangu waandishi, kwanza tunawashukuru kwa kuweza kufika hapa. Lengo ni kutimiza azma yetu hii. Mmekuwa na mchango mkubwa sana katika mambo mbalimbali hususan ya kimichezo, na nyinyi mmekuwa chachu ya mafanikio katika nyanja zote. Kwa hiyo sisi kama Mafia Boxing Promotion hatuna budi kuwashukuru kwa jitihada zenu mnazozionyesha ili kuhakikisha kwamba mambo haya yanakaa sawa. Sisi Mafia Boxing Promotion tunaamini kwamba bila ninyi kujitoa tusingekuwa hapa leo, lakini ni moja ya mchango mkubwa ambao mmeutoa ninyi mpaka leo tunatajwa Mafia Boxing Promotion. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kazi kubwa mnayoifanya, karibuni sana. Tumewaita hapa leo, lengo ni kuwahabarisha tena Watanzania kwamba Mafia Boxing Promotion kwa mara nyingine tena tunaingia katika msimu wa 8 wa knockout ya mama. Tumekuwa na misimu tulipoanza huko mwanzo mpaka kufikia leo season ya 8, tukiwa katika mafanikio makubwa sana, na haya pia yamechangiwa vile vile na juhudi zenu ninyi kama waandishi habari. Kwa hiyo leo tupo hapa kuwahabarisha Watanzania wapenzi wa masumbwi kwamba Mafia Boxing Promotion kwa mara nyingine tena tunaingia katika msimu wa 8 wa knockout ya mama, msimu ambao utakwenda kufanyika katika usiku wa tarehe 24 mwezi huu wa 4 katika ukumbi au viwanja hivi vya Ubungo, katika soko la kimataifa hapo Ubungo. Nafikiri kila mmoja wetu anaifahamu sehemu hii. Kwa tarehe 24 ya mwezi wa 4 knockout ya mama inakwenda kufanyika hapa. Kutakuwa na ugeni mbalimbali kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi, lakini tutakuwa na special appearance vile vile katika usiku huu. Kutakuwa na burudani mbalimbali mwanzo ni kabla mapambano. Kwa hiyo tunawaambia Watanzania, wapenzi wa masumbwi kwa ujumla wake kwamba tujitokeze kwa wingi sana, tujitokeze kwa wingi kuja kuwasapoti vijana wetu hawa ambao wanaipeperusha bendera ya Tanzania. Ni vijana wa Kitanzania ambao wanakwenda kupambana na mabondia kutoka nje ya Tanzania. Of course lazima watahitaji hawa support sisi kama wapenzi. Kwa hiyo bila kuwasupport hawa kidogo kutakuwa na jambo ambalo si zuri. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania wote ambao mpo ndani ya Tanzania na kwa ninyi ambao mpo nje ya Tanzania, I mean mko nje ya mkoa huu wa Dar es Salaam, mnaweza pia mkashiriki hili pambano kwa kulipia vingamuzi vyenu vya Azam. Lipia kingamuzi chako na imani kwamba bila shaka utakwenda kupata burudani iliyokuwa nzuri ya aina yake. Kwa hiyo Tanzania muwe na habari hiyo kwamba tarehe 24 ya mwezi huu wa 4 hapa Ubungo kwenye soko la kimataifa la Ubungo, Mafia Boxing Promotion katika msimu wa 8 wa knockout ya mama unakwenda kufanyika tukio kubwa sana la masumbwi, na tuna imani kwamba kwa maandalizi ambayo vijana wetu hawa wameyapata chini ya walimu zao, hatuna shaka kwamba ushindi utakwenda kupatikana. Ni usiku ambao utasheheni mikanda ya aina tatu mikubwa kabisa tutakuwa nayo hapa. Ndugu yangu Omar Clayton atakwenda kutangaza ni mikanda ya aina gani na nani anakwenda kupigana na nani. Kazi yangu kubwa ni kuwaarifu tu wa Tanzania wajue hilo na kuwakaribisha wote tuje hapa kwa viingilio rafiki sana, ambapo ndugu yangu pia atakwenda kutangaza hapa utakuja kupata burudani hii kwa kiingilio cha kiasi gani. Mambo yote haya yatakuwa wazi na ndugu yangu Omar Clayton. Na Mafia Boxing Promotion tumefanikiwa pakubwa sana toka tulipoanza misimu hii, msimu wa kwanza mpaka leo msimu wa 8. Kwa kweli ukiangalia record za mabondia wetu zimekuwa record ambazo zinakupa moyo na zinakufanya uweze kufanya makubwa zaidi, zinakuhamasisha kama msimamizi au kiongozi, basi uweze kuwekeza zaidi ili vijana hawa waweze kufika mbali zaidi. Tumeanza nao vijana hawa wakiwa bado wako chini sana, lakini kadri tunapoandaa mapambano wanapata ushindi na wanakaa katika rekodi nzuri. Kwa hiyo kwa upande wa mafanikio, bila shaka tunashukuru kwamba tuko vizuri. Vijana hawa ukiwaangalia hivi sasa, kuna mabondia ambao wana nyota 2, 2.5, 3 mpaka 3.5. Mafia Boxing Promotion tuna bondia sasa hivi ambaye ana nyota 3.5, kijana wetu Salmin Kasim, ambaye pia nichukue nafasi hii kuwaambia Watanzania kwamba sasa hivi kijana huyu siku yoyote baada ya siku mbili nafikiri atakuwa safarini kuelekea katika kisiwa cha Guyana ambacho kipo ndani ya Marekani. Kwa hiyo atakwenda kupigana kule. Tayari ni mafanikio ambayo pia tumeyapata haya. Kama si kuwekeza kwa kiasi hiki, sidhani kama sasa hivi tungekuwa katika hali kama hii. Kwa hiyo kijana wetu Salmin Kasim anakwenda nchini Marekani kupigana, anakwenda kuipeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo ukiangalia renki za hawa mabondia zinakuridhisha, zinakufanya uweze kuwekeza zaidi, zinakupa hamasa ya kufanya makubwa zaidi. Mafanikio makubwa sana tumeyapata kwa kipindi chote hichi, kadri tulivyokuwa tunaandaa haya matamasha. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari na ndugu zangu wa Tanzania ambao mnatufuatilia hivi sasa, tunawahabarisha tena kwamba tarehe 24 tujitokeze kwa wingi sana kuja kuwasapoti hawa vijana wetu. Lakini pia tutakuwa ni wachoyo wa shukurani kama hatutaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na yeye pia amekuwa ni chachu ya mafanikio kwa hawa vijana wetu, lakini si mabondia wa Mafia peke yake, hata kwa wale mabondia ambao wako nje Mafia Boxing Promotion. Mheshimiwa Rais amekuwa na mchango mkubwa sana, mkubwa sana kwa upande wa michezo kwa ujumla wake. Ninyi nyote ni mashahidi, tumekuwa tukiona Mheshimiwa Rais alikuja na goli la mama. Lengo lilikuwa ni kuwapa hamasa wachezaji wa mpira ili waweze kufanya mazuri zaidi, na tumeona kwa muda mfupi sana hata mkiangalia level au viwango au matokeo ya timu zetu za mipira zimekuwa ni tofauti na hapo zamani. Lakini pia hakuwaacha hivi hivi tu watu wa boxing, na akaja na knockout ya mama vile vile, kwamba kwa kuwa ni knockout ya mama na yeye akaweza kutia chochote kilichokuwa chake. Tumeona mabondia wamekuwa wakitoka hapa na pesa taslim milioni 10, milioni 5, milioni 2. Kwa kweli ni mchango mkubwa ambao Mheshimiwa Rais ameuweka katika tasnia ya michezo. Kwa hiyo kwa nafasi hii vile vile tupende kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa mchango wake mkubwa sana kuwezesha vijana, kuwatia nguvu, kuwapa hamasa ili vijana hawa waweze kufikia katika malengo yao. Mimi nafikiri kwa haya ambayo nimeyazungumza, kama baadaye kutakuwa na maswali nitajaribu kuyasikiliza na kuweza kuyajibu, lakini kwa sasa hivi nitastop kidogo ili naye ndugu yangu akaribishwe kuweza kutaja katika sehemu iliyobakia. Asante sana.